Hello, hello, good people. Welcome back. It's been a while, lakini nimerudi. Your girl Sarafina Jerry kwenye E-Talk ya Rick Media. Leo niko na Sembo.
Yeah.
Inakuaje?
Yeah, kama kawa kabisa.
Kama kaa.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Uko poa?
Niko poa.
Au umepoa, brother?
Ah, so unajua mimi ndo rapper ambaye naongoza kupoa kwa sasa hivi ambaye natokea kanda ya Ziwa.
Ah.
Yeah.
Hivi mnaotokea kanda ya Ziwa, Fid Q yuko ndani, Young Killer yuko ndani, Edu Boy, I mean, yuko ndani, wako wakina hivi yule Lion, Rap Lion pia ni wa kanda ya Ziwa.
Nani? M Lap Lion.
Yeah.
Hapa siwaga sifahamu, sijai kufuatilia.
Wewe unamfahamu nani na nani wakina Bando MC?
Rapture, Bando, Nacha, Young Killer, Fid Q, akina Baraka Da Prince, Mo Music.
Asa Baraka so rapper.
Ah, okay. Marapa kule wapo wengi tu.
So hao wote uliowataja wewe ndio unapoa kuliko wao.
Unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tunaonekana kama marapa wa kanda ya Ziwa hatuvai, yani hatupendezi unajua. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni rapper ambaye namshukuru Mungu kwamba na muonekano, ni rapper ambaye Mwenyezi Mungu kanijalia kipaji, umeona bana, na mistari ambayo ina make sense zaidi kwenye jamii. Ni rapper ambaye naweza nikasema pia Mungu kanijalia kuwa na IQ kubwa kutokana
Subiri kwanza. Turudi kule kwenye point yako. Wewe ndio unapendeza kuliko wengine wa kanda ya Ziwa.
Of course.
Are you sure?
Yani kabisa yani. Unajua Ah, sasa
Unamjua Faridi? Unamjua Young Killer? Edu Boy?
ukianza kuniambia
Rapture? Wa baba we. Okay, tuanzie hapa. Hizi pellets shilingi ngapi?
Hizi pellet, hizi pellet bei ndogo kabisa 20,000.
Tuzione, mbona za mchongo hizi.
Hapa 10,000, alafu hii hapa 10,000. Hii na hizi
Hivi Lanka unaweza kuzizoom? Okay, thank you bro.
Yeah, hii hapa 20,000, 20,000, 10,000.
10,000 hizo. Mbona kama rangi inaondoka? Mbona kama rangi inaondoka?
Ndo zilivyo. Ndo zilivyo.
Na hapa?
Ah, hapa sio bei kubwa, 35,000 tu.
Versace eh?
Yeah. So msumari mwenyewe unaona.
Au mjuu mshikaji?
Ah, sasa.
Mr. Versace. Akakakoti
Haka koti 45,000 nilichukua kwa mwanangu mmoja hivi. Alikuwa ametoka Kenya, amekavaa nikakapenda, nikamvua. Yeah.
kwa pesa.
Yeah, kwa pesa.
Ah, hii vest ya kawaida hii. 2500.
Sio ya kawaida hii wewe. Hii vest OG.
Shilingi ngapi?
Hii 15,000 nilichukua. Yeah.
Alafu hapo chini?
Hapa sasa, hapa. Hii bana nilipata zawadi lakini kuja kuuliza ina kama 75,000 hivi, lakini
Lakini hivyo si viatu vya ndani we.
nililetewa kama zawadi. Hivi si unaona nimetokea kabisa, nimekuja hadi kwenye interview.
Sasa wewe si hujui wa kanda ya Ziwa.
Ah, hapana.
I'm just kidding. So hizo socks zinaendaje pia?
Hapana. Ah, hii socks kawaida zinafahamika 5,000 tu.
Si 1,000 hizo wewe.
5,000 mimi nimechukua 5,000.
Anga ya kweli au unapigwa kamba?
5,000, 5,000.
Hizi 1,000 tuachie hapo, wewe ulipigwa hizo 1,000.
Ah, sasa labda kama nilipigwa lakini niliuziwa 5,000. Yeah.
Wapi kwani?
Ah, Sinza, Sinza.
Kijana mwongo. Hiyo track
Hii bana, da.
sawa.
No, sio zawadi. Nakumbuka ili kuwepo toka mwaka jana, unajua nilikuwa sijawahi kuivaa. Hii nilichukua elfu ngapi?
Shilingi ngapi ulinunua?
22,000 kama sikosea, 23,000 ya.
2200?
23,000. 23,000 ya.
Rasco ni mmoja kati ya rappers ambao wanajitafuta sana na muziki wao, na moja kati ya vitu ambavyo anavifanya ni kutafuta tafuta kupenya. Watu wanasema ndio maana ukaja na lile goma lako lile umewachana marapa kibao akina Roma huko ndani akina nani. Inaitwaje ile ngoma?
Bongo hip hop.
Bongo Hip Hop.
Yeah.
Why that? Kuachana walokutangulia na nini? Umekosa adabu wewe.
Kwanza kabisa ile ngoma sio diss track ujue. Ule wimbo sio diss track na haina ubaya na mtu yoyote. Ni nyimbo kama nyimbo zingine, na mimi watu ambao wamenitangulia always ni watu ambao nawaheshimu, lakini pia ambao ni rika langu pia nawaheshimu, na ambao pia nawazidi waga nawaheshimu. Ila kikubwa kinachokuja ni kwamba inafika wakati inabidi tuwekane sawa. Yaani inafika wakati tuambiane ukweli, tusifichane. Unajua rappers wengi wamekuwa na fake. Umeelewa bana?
Si fake it until you make it.
Wengi wamekuwa wana fake. Umeona mimi
Sasa si una fake mpaka upate au?
Sasa mimi binafsi siwezi kufake kwa sababu mimi unaona nimekwambia hizi pellet imechukua 20,000. Kuna mtu mwingine ukikutana naye atakwambia amechukua 50,000.
Sasa zaniambia 50,000 naona zimepauka.
Hazijapauka, hii ndo rangi yake.
We, so rangi yake rasi.
Rangi yake kabisa. Kwa hiyo kwenye wimbo wa Bongo Hip Hop, kikubwa nilikuwa nalenga uhalisia wa maisha yetu.
Nilikuwa nalenga uhalisia wa mashabiki, DJs, watangazaji, watu wote ambao wanasupport muziki wa hip hop, kwa sababu unajua rappers wengi wa sasa hivi wanatuonyesha wana uwezo wa kurap kwenye beat, wana uwezo wa kunata na beat, wana uwezo wa kuandika mistari, lakini hawaongei vitu ambavyo vinaenda kuelimisha zaidi jamii, hawaongei vitu ambavyo vinaenda kuelimisha zaidi watu ambao wanapenda muziki wa hip hop.
Wewe ndio unaelimisha.
Mimi kwa sasa hivi naelimisha sana.
Niambie umeelimisha kupitia ngoma gani?
Ngoma kibao.
Niambie wewe Pendo.
Goma la Mungu Baba, goma linaitwa Pendo, goma la Bongo Hip Hop hili. Mangoma yangu kwa 90% mengi.
Kwenye hii ngoma yako ya Bongo Hip Hop, mimi naona kama umewachana rappers wenzako. Rapa gani wanasema umemchana zaidi hata kwenye comments?
Binafsi mimi sijamchana mtu, lakini naona wanamhashtag sana Roma Mkatoliki, Wakazi, lakini pia wanamhashtag sana Madee kakaangu.
Au watatu umewazungumziaje huko ndani?
Ukisema kuna mstari unasema kwamba turudi kwa kaka yetu mwimba siasa, nasikia amekuwa mwalimu, laya amefungua darasa, sema anapenda trendi, mwenzake anapenda anasa, ukundi limevunjika, mbona tuasikii sasa?
Hapo ndo Roma na Stamina.
Yes, watu wengi wamemhashtag sana Rostam, wamemhashtag sana hao. Na kwa kazi kuna mstari unasema kwamba mbona Wakazi anaimba Kiingereza lakini hajaivuka boda.
Alafu kwa Wakazi?
Yaani kwamba unajua
Muziki wake ndo hujavuka? Kwa sababu yuko ng'ambo yule.
Watu wengi lengo langu mimi kwenye huo mstari nilimaanisha sio kwamba ukifanya mziki wa aina fulani ndo unaweza ukavuka boda. Mziki wote unaweza ukavuka boda ukafahamika pia.
Lakini watu wakamtagi pia pale Wakazi.
Na lengo langu mimi ilikuwa sio baya. Lengo langu lilikuwa ni kwamba kuwakumbusha na kuwaambia, lakini pia kama brother wa kazi kwamba anachokifanya ni kitu kizuri, kwa sababu mimi aliniinspire pia, mimi ni shabiki yake na napenda anachokifanya. So kuna watu wengine wanaamini labda mziki wetu wa hip hop hauendi kwa sababu labda ya lugha, watu hawatuelewi huko, umeelewa?
Okay.
Lakini ukija Tanzania hapa kuna miziki mingi tunasikiliza, hatuelewi hata lugha, lakini tuna vibe nayo, tunapenda kwa sababu ya mziki mzuri, beat nzuri na style na nini na swag. Kwa hiyo unakuta mtu una vibe. So lugha, manangu nilichomaanisha lugha itufelishe sisi kwenda mbele, lakini kwa Madee, mstari wa Madee unasema kwamba walosema hip hop haiuzi na kwenye vyombo vya habari ndo wamegeuka kuwa watumwa.
Na kwa Madee?
Umeona bana?
Ukiona maana gani?
Watu wengi wamemhashtag Madee kwa sababu Madee unajua shai kutokaga ngoma inaitwa Hip Hop Haiuzi.
Hip hop haiuzi.
Umeona bana? Na mimi lengo langu ni kuambia watu kwamba hip hop inauza sasa hivi na wasanii na mashabiki waendelee kusupport muziki wa hip hop.
So kuwa mtumwa kwenye vyombo vya habari ikoje hiyo?
Unajua kipindi Madee anatoa ngoma siwezi kujua labda muziki wake ulikuwa uuzi kweli, muziki wa hip hop ulikuwa uuzi kipindi kile, lakini kwa sasa hivi unauza. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Kwa hata vyombo vya habari vya sasa hivi vinavyosupport muziki wa hip hop na ambavyo vinasupport muziki wa hip hop kipindi Madee anatoa ngoma yake ya hip hop haiuzi, sometimes ni vitu vingine viwili tofauti, kwa sababu kuna new generation sasa hivi zipo ambazo zimekuwa katika kizazi ambacho ye Madee alikuwa ameshatoa tayari wimbo wa hip hop haiuzi.
So what you meant?
Ninachomaanisha ni kwamba watu wasibezi sana katika vyombo vya habari kuamini kwamba vyombo vya habari vinaweza vikawafelisha au vikawakatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine, lakini vyombo vya habari vinahitaji zaidi content, vinahitaji sana mziki mzuri.
Mbona kama maana na ulichokisema ni tofauti? Kuwa mtumwa wa vyombo vya habari? How?
Unajua Sara, ukisikiliza huu mstari vizuri utakuja kuelewa ni nini nakimaanisha na mstari ambao unafuata. Sijui unanielewa?
Unaogopa?
Hamna, siogopi.
Okay, let's talk about your life kwa ujumla. Unajua wewe ni moja kati ya wasanii ambao walikuja kwa, sijui niseme mbwembwe au niseme nini? Ulikujaga ukaanza kudate na Amber Lulu na nini, mambo yalikuwa mengi. Ile ilikuwaje ile?
Amber Lulu mwache, dada yangu kabisa yule, namkubali.
Dada yako leo umeishi naye kabisa.
Dada yangu yule namkubali.
Udada umeanza lini?
Dada yangu kitambo tu.
Si alikuwa mpenzi wako?
Mimi vitu sitaki kuongelea tena. Yaani sitaki kuzungumzia.
Lakini si alikuwa?
Mimi sitaki kuongelea, yaani sasa hivi tuongelee kazi, yani tuongelee muziki.
Yes, this is part of your job. Kwa hiyo tutaongelea tu rafiki yangu.
Dada Amber Lulu ni mtu mzuri kwanza, ni rafiki mzuri na ni msanii mzuri pia, na ni kati ya watu ambao Kwenye maisha yangu mimi nimekutana nao na tumevibe vizuri na bado.
Hivi yule unaweza kusema alikutambulisha kwenye game eh?
Hapana. Hapana.
Unajua kuna ile Tanzania inakujua kwa ukubwa, alafu kuna ile unajuana na producers na wasanii wenzako kwa sababu mnakutana sehemu mbalimbali za kufanya muziki. Akukupa msaada wa kutambulika kibongo bongo
Support ilikuwepo kwa sababu of course nilikuwa nakutana na watu ambao pia sijakutana nao, umeona bana.
kupitia Lulu?
Yes, kupitia AMBER LULU. Nikisema hakuwa na support yoyote kwangu nitadanganya. Alikuwa na support na ni mtu ambaye mi binafsi nilimchukulia kama my family kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni humble guy na ni mtu ambaye anapenda pia kuishi na watu vizuri, ana vibe vizuri na watu, ni mtu ambaye hana roho mbaya, si unanielewa eh? Kwa hiyo ni mtu poa sana.
So ukanogewa.
So,
Bro, okay. Niambie kitu. Kuna huyu kaka nimemsahau jina lake, alikuwa na date na AMBER LULU, akasema kwamba AMBER LULU anapenda sana kugombana, yani yeye anapenda makwaruzano, yani amani amani hivi apende. Emba Boshen amewahi kusema hivyo kwamba hata yeye AMBER LULU alikuwa anampiga. Yeye akimrudishia hivyo ndo anakuja kusema hivi. Niambie enzi zako wewe, ulikuwa unapigwa pia au ulikuwa unatafutiwa sababu ili umpige, ilikuwaje?
I say, yani da. Mi binafsi bana sipendi kuongelea hivi vitu.
Lakini ulipigwa hata ngumi moja.
Mi sipendi kuongelea hivi vitu na mimi sio mgomvi.
Alikupiga? Alikupiga?
Eh?
Alikupiga au mliachana kwa sababu anapenda mpigane?
Da.
Ni nini kimewachanisha?
Na nani? Nani?
Si AMBER LULU?
Ah, mwacheni dada yangu, mwache tu. Tuongelee vitu vingine.
Mara ya mwisho umeongea na AMBER LULU lini?
Tulikuwa studio session na tumewasiliana juzi kati pia. Ni mwanangu, yani ni mwanangu sana, ni dada yangu, yani ni mtu ambaye tuna
Umekazana dadangu. Yaani ni nini wewe mtu ushadate naye unakazana dadangu?
Yeah, of course ni dada yangu, of course ni dada yangu, lakini mi binafsi sipendi kuongelea zaidi kwa sababu ni sister ambaye mpaka sasa hivi tuna kazi zetu tumefanya, umeona bana, ni msanii mwenzangu ambaye
Dadako vipi? Maisha yanaenda kasi. Leo sister unamuita.
dada yangu.
Kipindi ambacho uko na AMBER LULU alikuwa na ushikaji na Gigy sana sana sana. Mlikuwa mna bondi na Gigy Money pia?
Hapana. Hapana, sija Gigy nishakutana naye kwenye mashow na nini, lakini
Hujawahi kukutana naye hata siku moja? Hamkuwahi kuwa na story?
hapana.
Really?
Hatujawahi kuwa na story yoyote.
Au ulikuwa unaogopa wanavyogombana na Amber?
Hapana, kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kufuatilia vitu vya watu. Umeona? Na sipendi kufuatilia maisha ya watu au ugomvi wa mtu.
Hivi una miaka mingapi?
Mimi.
Kwa ajili una busara sana.
Mimi miaka tu kama kijana, sijafika 30 lakini.
Prezzo ni mshikaji wako. Prezzo kutoka 254 Kenya. Am I right?
Ni brother ambaye nilivyotoa wimbo wa Bongo Hip Hop, ni mtu ambaye ni mmoja wa wasanii ambao pia niliwatumia kazi yangu ya Bongo Hip Hop na
Ni mshikaji wako, huwezi kumtumia mtu from nowhere.
mimi namkubali. Alikuwa sio mshikaji wangu wala sio mtu ambaye tunawasiliana, lakini unajua mimi nikitoaga ngoma huwa nasendia watu wengi tu tofauti tofauti, marapa ambao mimi nawakubali wengi tu.
Khaligraph ulimtumia.
Yani nilimtumia, ali appreciate kwenye comment, yes.
Reaction yake?
Kwa hiyo ni father ambaye mimi namkubali, umeona bana, nimesikiza kazi zake.
You call him father. You call him father.
Yeah, ni father kwenye game.
Unakiri hilo? Unajua before udate na AMBER LULU, yeye alidate na AMBER LULU.
Nakubali. Sasa
Ulikuwa unajua ni exclusive naku.
mimi binafsi sipendi kuzungumzia hivi vitu.
No, lakini nakuuliza tu, unajua kabla hujamdate AMBER LULU, yeye alidate na AMBER LULU.
Kama nilivyokuambia, yani sitaki kukumbuka chochote wala kuongelea chochote na kumention kitu chochote kwenye hili.
Bad enough ni kwamba uliyapitia maisha, uliya accept, kwa hiyo huwezi kuyakimbia. Tutazungumzia tu tunapokuweka wewe, tutaambatanisha.
Ni kweli, lakini ni mambo ambayo unajua mimi naamini katika mapito, naamini pia katika wakati ujao. Ehe, umeona bana. Na Prezzo ni father ambaye nashukuru ali appreciate kazi yangu ya Bongo Hip Hop na aliweza kushare pia. Lakini pia ni father ambaye mimi binafsi natamani pia kufanya naye kazi.
Tayari mshaanza mazungumzo.
Of course, lakini sio kivile.
Okay.
Sio sana.
Na hivi ushawahi kuwa na mwanamke wa nje ya nchi?
Mimi. Way back, yeah.
Alikuwa anakutumia hela.
No, no, sijawahi kupokea hela kutoka kwa mwanamke yoyote hata hapa Tanzania.
Hebu ongea pale.
Sijawahi kupokea hela yoyote kwa mwanamke yoyote ndani ya nchi na nje ya nchi pia.
Yaani hujawahi kupokea hata 100?
Sijawahi.
Hebu ongea kule nisije nikaonekana mimi nakusingizia. Are you sure?
Sijawahi. Sijawahi.
Wasije watu wakaja kwenye comment wakasema wamekuonga sana, sijui uko kwenye mashows na nini.
Hapana. Sijawahi pokea hela yoyote ya mwanamke yoyote. Nilipokea hela ya mshikaji ambaye tulifanya naye kazi.
Mshikaji ni mdada.
No. Mwanaume.
Yuko nje.
Ni rapper, ni msanii.
Wa wapi?
Yupo Marekani.
Okay.
Na nilifanya naye kazi.
Anaitwa nani?
Yupo Texas.
Anaitwa nani?
Anaitwa DJ Jack.
Okay.
Yes. Na alini DM na tukafanya kazi na nikatia verse zangu na nini, ndo alifanya malipo. Lakini kwa watu wengine sijawahi kupokea hela ya mtu yoyote.
So hakuna mwanamke amewahi kukutumia pesa kama na ku appreciate na nini? Ukitumiwa unarudisha?
Sasa mimi binafsi sijawahi kuwa na mastori mengi sana na watu kutoka nje. Sana sana.
Kwa ndani ya nchi nasema, maana umenishangaza ulivyosema hujawahi pokea hela kutoka kwa mwanamke yoyote.
Yeah, sure.
Wakati nimewahi kukupa 2000. Ina maana mimi unanichukuliaje brother? Brother, mimi naonekanaje?
Lini, lini?
Ile siku ile ulikuja ofisini, sikukupa 2000 wewe?
Lini? Hamna, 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 hamna.
Bro, kwa hiyo mimi naonekana kama brother yani mbele ya macho yako.
Hamna, hamna.
I'm just kidding. Niambie, nimeona umepost kitu Instagram ukasema wasanii wanatuaibisha. Ukipata mwanamke akikwambia yuko nje ya nchi, unaanza kumlilia shida, mnatudhalilisha na nini. Ile ilikuwaje mpaka ukaandika vile?
Kwanza kama nilivyosema, mimi sijawahi kupokea hela yoyote kutoka kwa mwanamke yoyote kutoka nje, tofauti na ya kazi tu. Na lakini pia mimi napiga story sana na watu wengi ambao wanakaa nje.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo yanaongelewa kuhusu sisi wasanii tofauti tofauti.
Wa kuigiza na kuimba au?
Wote, wote.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ni sio kitu kizuri, kwa sababu unajua sisi wasanii ni kioo cha jamii, afu ni watu ambao tunachukuliwa tofauti kabisa. Of course kila mtu unajua ana shida zake, hata mimi na shida, lakini isiwe too much, unajua eh? Kwa sababu kila mtu ambaye mimi nilikuwa na chat naye ananiambia da, mtu fulani kani DM hapa, ni baada ya dakika 2 3 kashaanza kulia shida.
Nani na nani wanawataja?
Umeona? Hiyo ni nje ya kamera.
Sasa kwani ni wewe? Wewe si unasema tu.
Sitaki kumention mtu, lakini mimi nilichokifanya
Okay, niambie hivi. Ni wasanii wa kuimba, yani mlolongo wa kina Diamond au mlolongo wa kina Fid Q au wa Taarab au yani nikisema wa Fid Q ni wa rap, nikisema wa Diamond ni wa
watu tofauti tofauti, yani mpaka bongo movie na comedy pia.
wakina Irene Uwoya. Au ni wa kike? Ni wa kike tu waliokuwa wanakwambia?
Ni wa kike, ni wa kike sana.
Hadi comedy.
Wa comedy, umeona bana, wengi wa bongo flavor, rappers wenzangu new generation, umeona bana.
Huyo atakuwa Mtanga. I'm just kidding.
Kwa hiyo mi binafsi sikuona ni kitu kizuri, nikaona tu hamna.
Ni Rapture huyo? Young Killer. Young Killer na mzungu si? Ni nani kwani?
Mimi sitaki kumention mtu, sitaki kumention mtu na
Lakini wakikwambia hivyo wanakuwa wamewapatia au?
wanakuwa
Wamewapatia pesa au wanawapotezea?
No, hata kwao pia inawakela, yani inawakela.
Lakini wanawapatia au wanaachana kwa staili?
Of course kuna baadhi, of course kuna baadhi ambao niliambiwa washawatumia, na kila mtu anayemcheki anakuwa yani wananiambia ni kama vile tunaambiana huko, yani kwamba oh, ya mtu fulani yuko vizuri. Mtu kwa hiyo ukuta mtu anapigwa DM hata 7 8 na wasanii wakubwa tena.
Na wasanii. Nataka kuwajua hao wasanii, sema ndo hivyo, hutaki kunitajia.
No, siwezi kumention mtu wala kutaja mtu, lakini
Nitajie basi herufi za mwanzo mwanzo.
Lengo ilikuwa ni kujenga, sio kubomoa, na lengo sio kudhalilishana, na lengo sio kuweza kuaibishana, ila lengo ni kujenga na kuweza kuelimishana, lakini pia kama wasanii ambao sisi tunawakilisha nchi yetu tunakubalika na tunaheshimika sana. Kwa hiyo tunavyoenda kujishusha kwa vitu vidogo kwa manufaa mafupi, wakati tunaenda baadaye sisi ni watu ambao tunategemewa na taifa na nini, kwa hiyo tunakuwa tunatoka nje ya reli. So tubadilike, yani ndio hicho kitu ambacho nilikilenga zaidi kwenye post yangu, tubadilike.
Okay.
Yeah.
By the way, namuona Masai hapa ananiacha hoi. Anyways, niambie chochote ambacho unataka watu wakisikia sasa hivi kutoka kwako and then nikuache ukaendelea na shughuli za ujenzi wa taifa.
Kwanza kabisa wimbo wetu wa Bongo Hip Hop, kwa sababu unajua mziki wetu wa Bongo ulikuwa kama umetoka nje ya reli, mziki wa hip hop. Kwa hiyo sasa hivi kidogo naona umekaa kwenye mstari, na tulikuwa tunahitaji zaidi nyimbo ambazo zinaelimisha, kwa sababu rappers wengi siku hizi wanatuonyesha unaweza kunata na kurap kwenye beat, wanajisifia sana, wanasifia mabosi. Kwa hiyo tubadilike, tulete ujumbe, kwa sababu unavotoa ngoma, labda unatoa ngoma za matusi, kuna madogo ambao wanaenda kukariri nyimbo zetu, wanaenda kuchana, wanaenda kurap kwenye jamii yao, umeona bana.
Milinge.
Kwa hiyo tunatakiwa tuimbe vitu ambavyo vina make sense. Mtu ukipata nafasi ya kusikiliza kwa watu, basi fanya vitu ambavyo unajua vitaleta tija kwenye jamii.
Au sio?
Kipindi cha nyuma ulikuwa unasikiliza hata ngoma za kina Professor J, zilikuwa kina Marehemu Ngwea, wakiimba mapenzi wanaleta ujumbe.
Au sio?
Kiimba mapenzi ni ujumbe. So tubadilike, tuendelee kufanya kazi.
Anaitwa Rasco Sembo. Hem, nipe zile Sembo, Nembo, nini nini.
Yeah. Mi ndo yule mlevi mpaka na wanywesha pombe Mbezi supa kanywe msata, na usiombe kutembea na mpenzi mtata, ukija geto kipigo chake ni papa mpapa, kaka nkaka mchakachaka mpapa mpapa mpwi.
Basi. Unaitwa Rasco Sembo, Nembo, Tembo, nini nini.
Rasco Tembo, Rasco Nembo, makanka la kiboko plopa vampani senyonya damu za watu.
Hiyo tembo ya Harmonize.
Ah, hapana.
Wewe, takupiga.
Hapana.
Oya, mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Nilikuwa na Rasco Sembo, Tembo, Nembo, Vampire, vyote anajua yeye. Behind the camera, my boy, my brother, Lanka Ting. Mimi ndo Bintu Jerry. Bye bye.